Mshindi wa tatu. Hii Simba hii unaitazama namna gani kuelekea msimu huu ambao umeshafunguliwa rasmi?
Wako kwenye nafasi ya kuendelea kujitoa kule walikokuwepo. Unajua Simba ni timu ambayo inajengwa na pia zipo moment kila siku tunaona inavyoimarika na kuonyesha madhaifu vile vile. Sasa hivi kutazama Simba, moja ya eneo ambalo lina shida ni tunasema interest backup, uwezo wa kuwa na wachezaji ambao wana uwiano ubora kwenye nafasi na haswa kwenye midfield, lakini pia sasa hivi nimeanza kuona kuna shida nyingine kwenye safu ya ushambuliaji. Sasa hiki ndio kitu ambacho tutaendelea kukiona kadiri michezo inavyozidi kwenda mbele. Lakini zaidi pia unaona ile shida yao ya ushambuliaji, wameanza kutafuta tafuta aina fulani ya mashambulizi mepesi. Sasa mashambulizi mepesi katika timu ni kutengeneza mashambulizi ya pembeni ambao pia jana unaona, lakini bado timu ina shida nyingine ambao wao wenyewe sidhani kama waliona, kumekuwa hakuna uwiano wa idadi ya wachezaji waliopo katika timu na ubora wao katika kucheza kiwanjani, ndio kitu ambacho kinaathiri performance ya timu kwa ujumla. Na utaona hata jana baada ya baadhi ya wachezaji kutokupewa nafasi, lakini pia mabadiliko ambayo kwa yanafanyika, kama mpinzani naye akifanya mabadiliko anakuja na ile tactical tweaks, unagundua Simba nguvu yao inapungua. Sasa hiki sio kitu kizuri sana kwenda kwenye marathon league ambako mna takriban michezo 30, lakini sasa hivi tuizungumzie duru ya kwanza yenye makadirio ya michezo 15, na kama kikosi ndio kitakuwa hiki kina hali kama hii, kinachokwenda kuonyesha ni kukosa uhakika wa kupata matokeo mchezo baada ya mchezo, kama wachezaji watakuwa wanaangukia kwenye hiyo hali ya kutokuwa na viwango vinavyofanana. Hiyo ndo naliona kwa upande wa Simba.
Sawa. Kocha Tigana.
Ticha Tigana Lukinja, tumeona malalamiko ya kocha Fadlu, lakini aina ya uwezo tuliouona kwa Steve Mukwala. Wanahitaji mshambuliaji mpya mwingine mwenye uwezo zaidi ya Mukwala. Mukwala ana mapungufu gani mpwa?
Yes, sio clinical kwa chance ambazo anaweza kupoteza, lakini ni fighter, ni striker ambao ana combine fighter. Yes, anaweza kupasiwa kupitia walinzi na anaweza kujitegemea kwenye kufunga. Kwangu mimi namuona ni mchezaji bora na nafikiri apewe muda wa kuweza kuestablish ubora wake. Kwa sasa hivi
Muda sasa, muda ticha, kwenye muda hapo Simba hawana.
Yes, na muda unaweza ukapatikana hata ligi ikiwa inaendelea, ina maana the way ambao anazoea timu, anazoea wenzake kwenye combination. Unajua tuna misemo na misamiati mingi ya kifootball tunaoitumia, lakini ogopa sana msemo unaoitwa combination. Mimi katika mifano yote niliowahi kufananisha combination huwa nawaangalia wabunifu wa majengo. Labda wanapokuja kwenye kutengeneza tiles kama hizi ambazo sisi tunazikanyagia hapa ofisini, zipo ambao ukinunua yenyewe unaweza kukuta ina alama nyeusi mwishoni kwenye engo yake. Ukipewa yenyewe huwezi kujua inamaanisha nini mpaka ipatikane nyingine iunganishwe ndio unapata ua liliopo pale chini. Ile ndio tunasema combination. Sasa kwenye football combination haijengwi wiki moja, haijengwi mwezi mmoja. Lakini the way ambavyo anakwenda anaweza kuja kusimama kama striker mzuri, lakini kwenye zile attributes za kichezaji ame show up kwamba ana uwezo. Wapo walioenda mbali, ukichukulia jezi namba 11 anaoivaa, muonekano wake wanamfananisha na Didier Drogba. Huku kwa Drogba tumngoje, si ndivyo? Lakini kwenye method of scoring ana uwezo mzuri tu.
Okay.
Yaani kwamba tumngoje atafika.
Unajua kwenye issue ya
Yani watu wache huku wasifike kwenye.
Hiyo watu wache ndio sawa. Maana kumngoja mnaweza mkasubiri ndege bandarini.
Naam. Watu ngoje.
Au leo unasubiri dodo chini ya mpera au mnazi.
mpera
Au ile visa yako, wewe una visa yako ile.
Savings utaona ni very composed goalkeeper, kipa mwenye utulivu. Utulivu maana yake akipasiwa kabla hajaamua anaupeleka wapi, anabai sekunde au nusu sekunde kujua atafanya maamuzi yapi ya kupiga pasi kwa mlinzi au kama ni pasi ndefu. Ule utulivu unamsaidia kupunguza makosa ya kutoa pasi zisizo sahihi. Hii ni sifa yake kubwa sana ambayo nimemuona nayo. Lakini kingine ni uwezo wake wa kuwa kwenye mchezo, concentration yake. Anatokea sana kwenye matukio. Mfano mechi ya Coast ya jana alifanya save, a very good save dakika 79 ambayo ingebadilisha upepo sana wa mchezo. Save ambayo alitokea baada ya Fabrice Ngoma kumpigia pasi Valente Nouma. Valente Nouma akana usikilizie ule mpira umfikie, muda ambao Cosmas Lucas alikuwa na anticipate akaupata. Alipoupata akakutana na Kamara uso kwa uso, akafanya jaribio, Kamara akacheza kwa mguu. Dakika zile 79 na Simba nilivyoona energy yao inaenda chini kadri mechi ilivyokuwa inakaribia na Coast wanaikimbiza, huenda mambo yangekuwa tofauti sana kama ile goli lingeingia pale. Kwa hiyo save ile mojawapo ilikuwa kubwa sana, lakini kuna clearance huwa anazifanya, na hii ni baada ya kuwa kama emergency center back, kwamba kipa ambaye anasoma mchezo Shambulizi likifanyika anawahi kufika yeye kabla mabeki kwenye ile mipira ambayo inapita nyuma mabeki yake. Dakika ya 44 alifanya hivyo, aliokoa nafasi nzuri. Dakika ya 61 alifanya hivyo, ndio ile jaribio la kumvesha kidari mchezaji akataka kuokoa akawa ameumenya, mwamuzi akapuliza ni foul. Kwangu mimi naona haikuwa foul, japo alijaribu kuokoa timu yake kipa. Kuna nyingine alitokea huku goli la kwanza alipokuwepo alikuja mpaka kwenye touchline akaokoa akarudi. Kwa hiyo ni kipa ambaye anafanya vitu vizuri. Tahadhari ni hiyo kwenye kutokea sana. Hiyo inaweza kawa kama tahadhari kwake. Kwenye goalkeeping naona ni kipa mzuri sana. Simba wanahitaji tu muda wa kumwachia tuweze kumuona kwenye viwanja vya away ambavyo mipira ile ya kurudishiwa huwa inasalitiwa na ile field ya kucheza, tuone kule atakuwa anafanya kitu gani.
Sawa kabisa.
Lakini nilikuwa naomba nijazie kwa Mukwala pale. Ukisema Mukwala ni striker mbaya tunamkosea. Sawa, kwa wanje wanaosema. Mukwala amewahi kuwa top scorer ligi ya Uganda 2019-20 akifunga mabao 13 kwenye michezo 24. Alikuwa na klabu ya Maroon FC. 2020-21 alikuwa top scorer tena wa ligi ya Uganda. Alifunga mabao 14 kwenye michezo 21 akiwa na URA. Hapo ndo akaenda Ghana. Ghana Asante Kotoko msimu ulioisha. Yeye amekuwa mchezaji wa 4 kwa kufunga mabao mengi. Mabao 14 na assist 2. Waliompita wa juu yake ana 10, amini kinara wake ana mabao 19, Steven Amankona ambaye ni left wing.
Sawa.
Kumbe kufunga anaweza.
Sawa.
Yani
Scenario ambayo nataka niiseme ni kwamba Simba inaandaa mazingira gani kwenye attacking ili Mukwala afunge kwa style yake ya uchezaji. Hiko ndio kitu ambacho naona hakijaendana.
Sawa.
Kama wote mkiwasikia wanaomsifu Mukwala wana safe pressing, hapa anakuwa off the ball. Amempush Diarra anavyotakikana, Diarra akatoa mipira ovyo nje kama mitatu kwa ajili ya kasi yake. Lakini pia wanasema anapambana kwa sababu anaenda wide, anachukua mpira, anajaribu kutengeneza nafasi kwa sababu akikaa kwenye box hakuna ya wazi. Kama kuna mtu aniambie hapa kwamba Mukwala kuna pasi amepewa through jana kipa amekosa.
sija.
Hamna. Kwa hiyo kuna shida kwenye nyuma ya striker anapocheza Jean Charles Ahoua. Sio mchezaji ambaye ame create chance vile. Sio peke yake. Chance anatakiwa a create winger na cross wakina Barua, lakini hujaona wakitengeneza. Chance alikuwa create back anayekuja ku overlap, hujaona wakitengeneza. Kwa hiyo Simba ikifika kwenye final third ya opponent, coach ana homework ya kuandaa mpango wa kweli kumsaidia striker kufunga. Striker asipopata pass hawezi kufunga, hata kama hizi namba zilizozitaja ametoka nazo huko, watu watamjudge kwa current form. Kwa hiyo Simba sio tu striker mpya ambao nimesikia kocha anakiri anamtaka, ndani ya siku chache wapate mwingine, wanaweza kumpata hata mwingine, lakini kama timu hai create, tutarudi tena kuzungumza striker atoshi.
Sawa Abisai. Wilson John Oruma, kwa faida ya Taifa Stars, kwa sababu tunaenda kwenye maAFCON na manini na manini, Simba anahitaji striker mpya. Hakuna haja yoyote ambao wakaforce iwe kwa kuvunja mkataba kumsajili Mzize ambaye labda hapati nafasi ya kwanza Young Africans, lakini ndani ya klabu ya Simba bila shaka atakuwa Lulu ndo Ronaldo wa Simba endapo atafanikiwa dili hiyo.
Young Africans hawezi kumuuza Mzize
Kwenda Simba au kwenda timu yote.
kwenda timu yoyote. Kwanza kwa taarifa ambazo niko nazo tayari Mzize ameongeza mkataba wa miaka 2.
Unaona kazi hiyo.
Unamuuza tu sawa.
So unaelewa? Na hapo unajua kulikuwa na interest kutoka Wydad, interest kutoka Kaizer, interest kutoka Aalborg, ile timu alokwenda nani? Kevin John. So unaelewa? Sasa asiruhusiwe kwenda hizo timu, aruhusiwe kwenda Simba. Simba hii nchecheme nchecheme.
Yaani Simba nchecheme bado.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kumbe kazi ipo kubwa kwa msimu huu unaoanza.
Simba kwa Aha. Kwa hiyo si kwani Simba wewe unaionaje? Sio nchecheme nchecheme bado? Yaani ishaiva.
Okay. Ajisemea Maziku, umeiona Simba kwa jicho lako la nyama. Yaani kwamba ni nchecheme nchecheme.
Kuna jicho lipi lingine?
Au
Yaani na ukishasema Simba nchecheme nchecheme ina maana hakuna kitu ambacho umekiona cha utofauti na Simba ya msimu huu.
Miwani.
sio hivyo.
Sasa nchecheme nchecheme ina maana gani?
Yaani Simba, yani Simba kwa standard zao.
Wanasuasua.
Ndio maana nasema nchecheme kwa standard zao.
Ndio, uko kusuasua kwa Simba ndo nasema si hakuna ulichokiona. Si bado ndo ile ile tu.
Tulichokiona no, tulichokiona kipo, lakini sasa kama una kimoja lakini bado kuna vitu vitatu vinne bado havijakaa sawa sawa, si ndio nchecheme nchecheme hiyo mama?
Kipi?
Ha?
Vitu gani hivyo vitatu vinne ambavyo hujaviona?
Ndio nchecheme nchecheme. Ndio nchecheme nchecheme hiyo.
Au nakutafuta undani?